Ulisema neno moja Jumapili iliyopita kwamba muda wako wote unaishia wapi, na pale unapoishia unakupa pesa, unakulipa.
Yes.
Kwa mfano, ukispendi muda shambani, utakula ndizi, utakula miwa, utakula viazi, utakula carrot, utakula mboga za majani, utakula. Na leo hii watu wenye umri huu tulionao na wengine wengi wanaojipenda wanapenda kula kitu kinaitwa organic, chakula ambacho hakina dawa. Ni nani kijana? Tatizo tunapenda kuchagua kazi za kufanya. Mimi ungefika kwangu leo uniambie, mama, mimi nataka kutunza bustani ya mboga, nilime mboga, nilime mapapai, nilime, nitakula mimi organic na nitauza, nitapata pesa pia. Lakini kabla sijauza nakula mimi kwa sababu na spend muda wangu kule shambani. Kwa hiyo pesa inayoenda kununua carrot naweka mfukoni. Fedha inayoenda kununua mayai narudisha mfukoni. Fedha inayoenda kununua nyama narudisha mfukoni. Kwa hiyo utakuta naifanyia kazi nyingine kama kujenga na kufanya maendeleo kwenye shamba lile kubwa pale. Ila kama nikisema sitaki kufanya kwa sababu mimi kwani nina shida gani ukiniangalia? Fursa inapotea. Fursa inapotea. Tuchangamke tu ndugu zangu, tusikatae kazi. Muda umepita ule, sasa hivi ni kipindi kingine. Nenda nyumbani kwa watu kama uko vizuri na unajiamini na uko msafi, unataka kubadilika. Tuna manguo tunafua yamerundikwa mengi hivi. Kapange wardrobe, kunja vizuri, pasi fanya, utapata hela. Na stress sisi zitatuondolea, kwa sababu mtu akikaa nyumba yake kama yule alivyosema haijapangika vizuri, mtu hapendi. Lakini nani atapanga? Kwa sababu tunataka ma professional. Mambo ni mengi ndugu zanguni.